In this world,
Kuna watu wametumia elimu za biashara zote,
there are people that have used all the skills of the businesses, but they have not prospered.
lakini hawajafanikiwa. Na anakuja mtu zero kutoka shuleni, lakini anafanikiwa.
And a person zero from school, but they prosper.
Narudia, hii ni dunia.
I repeat, this is the world.
Kumbuka kuna elimu zaidi ya elimu.
Remember, there is education, more than education,
Hello, ambayo ndio ina control mambo.
Amen.
that controls things.
Sisemi usiwe na elimu.
I'm not saying that you should not have education, but along with the
Ninataka pamoja na elimu ulionayo leo
Yes.
education you have,
nikufungue katika jina la Yesu Kristo,
Amen.
today I deliver in the name of
Amen.
ili mambo yako yakafanikiwe.
Jesus Christ for your things to prosper.
Amen.
Kwa sababu mafanikio, mafanikio, mafanikio
Because prosperity, prosperity, prosperity,
Yes.
yanatoka kwenye madhabahu.
it comes from the altar.
Na sasa hivi mambo yatakavyokuwa, watu wanaotumia ushirikina na madhabahu zao
And as things are going to turn, things that are using witchcraft,
Yes.
wataendelea kushuka kwa spidi chini, na
they will continue to go down in a
Amen.
wanaotumia nguvu ya Mungu wataendelea kupanda kwa spidi juu.
spirit. The ones depending on the power of God will go above.
Amen.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako hakuna kutegemea waganga wala wachawi.
Tell your neighbor, do not depend on the witches and sorcerers.
Kuna kutegemea waganga wala wachawi.
Tutategemea madhabahu ya Mungu aliye hai.
You will depend on the altar of the living God.
Amen.
Ndio maana duniani ukianza kuuza biashara, wateja wakakuzidi mpaka wengine wamekosa wateja, watakaokuja kuuliza watu hawatakwambia umesoma chuo gani, hawatakwambia umesomea masomo gani ya biashara,
That is why the world, as you start to sell on your business, when you overwhelm the customers, what they come to and ask you, they will not tell you which college have you gone. They will not say which business have you gone to.
Yes.
watakuuliza ulienda wapi.
They will ask you, where have you gone?
Amen. Yes.
Reka Santa Yaba.
Inamaanisha kuna elimu zaidi
It means there's a more education
Yes.
ambayo watu hawajaijua.
that is above that people have
Oh yes.
Na hii sasa ninayokupa ni zaidi ya elimu ya kichawi,
not known. And what I give you is more than the
Amen.
ni zaidi ya elimu ya waganga, ni
education of the witches, more than the
Amen.
zaidi ya elimu ya washirikina.
sorcerers, more than the education of the
Amen.
Lazima uinuke na kuangaza.
wicked. You must arise and shine.
Amen.
Arise!
And
Inuka.
Shine.
shine. Woo.
Ayayayaya.
Yeah, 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 yeah.
Ayaya.
Hallelujah.
Sema ayaya.
Ah, yeah, yeah.
Ayaya.
Hii inaitwa madhabahu ya wafanyakazi na wafanya biashara.
This is called the altar of workers and entrepreneurs.
Amen.
Madhabahu ya Mungu
Yes.
The altar of God that is called Jehovah
ambayo inaitwa Yehova.
Yire.
Jireh.
Amen.
Neno Yehova Yire.
Hallelujah.
Yehova Yire.
Jehovah Jireh.
Soma pale.
Mwanzo 22:14.
14.
Ibrahimu akapaita mahali hapo.
Baada ya Mungu kumwambia Ibrahim,
Yes.
After God told Abraham,
haya ninayokupa Ibrahim,
Yes.
what I give you, Abraham, no
hakuna elimu itakupa,
Yes.
Yes.
education will give it to you.
hakuna ujanja utakupa,
Yes.
No craft will give you.
hakuna bidii itakupa,
Yes.
There's no hard work that will give it to you.
hakuna nguvu zako zitakupa.
Yes.
No power that will give it to you.
Oh yes.
Ibrahim,
Yes.
Yes.
Abraham, because you've obeyed my word and you've obeyed and you did not
kwa sababu umetii neno langu na umenitii na hukunizuilia mtoto wako
Oh yes.
withhold your son to connect
kujiunganisha na madhabahu yangu,
Yes.
to my altar, I
ninaapa.
Yes.
swear.
Oh yes.
Soma pale juu.
Aha. Ibrahimu akainua macho yake.
Akati ameinua kisu atoe amchinje mtoto, akasikia sauti kutoka juu.
Yes. Yes. Mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim.
Akasema, Ibrahim, Ibrahim.
Na akasema, mimi hapa.
Akasema, niko hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Akamwambia, usinyoshe kisu juu ya mtoto. Ndio. Sasa nimejua moyo wako hauko kwa watoto, hauko kwenye fedha, uko
Yes. Yes. Yes.
Oh yes.
kwenye madhabahu yangu.
Yes.
Oh yes. Amen.
Hallelujah, Jesus.
Ndio maana siku kama ya leo nikikwambia ni madhabahu ya wafanyakazi na wafanyabiashara, funga biashara yako kama huna mtu wa kumwachia.
That is why when I tell you this is the thing, close your business if you have nobody to look after.
Amen.
Wahi kwenye madhabahu.
Rush to the altar.
Amen.
Lazima kuwe na sehemu.
There must be a
Yes.
Wakati wenzako wanakimbilia kwa waganga,
place. As others are running to the witches,
Yes.
wanalala usiku kucha kila mwezi,
they will spend overnight every month
Yes.
wanatafuta kila mwezi siku moja ya kulala kwa waganga.
looking for a day at the witch doctors.
Asubuhi wanakuja hata hawajaoga,
Oh yes.
In the morning they come and showered.
kama walipakwa dawa wanakuja nazo
They would come with their charms.
Yes.
na wanafanya vitu vyao.
Oh yes.
They will do their things.
Wewe unakimbilia wapi?
Where are you running to?
Nowhere.